Arrahmani Rahim. Tunaanza kusoma kwa jina la Allah mwingi wa rehema, mwenye kurehemu, Allah mwenye kuneemesha neema kubwa kubwa na mwenye kuneemesha neema ndogo ndogo. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, aufu bil uqudi, tekelezeni ahadi zenu. Uhillat lakum bahimatul an'ami, mmehalalishiwa wanyama hoa, illa ma yutla alaikum, isipokuwa wale mliosomewa au mliotajiwa. Wanyama hoa mmehalalishiwa, ila wale mliotajiwa, yani ni wanyama halali lakini wanakuwa ni haramu kwenye mazingira fulani. Kwa hiyo kule kuambiwa jambo hili kwa kawaida umeruhusiwa utumie, lakini kwenye mazingira fulani, mahala fulani, wakati fulani usitumie. Hiyo ni ahadi baina yako na Mola wako. Unaambiwa timiza hiyo, usiwe mbishi sema inakuwaje siku zote mimi natumia, leo tu basi hapa tu nikatazwe. Hapana, ndo ustaarabu wenyewe katika masala ya utawala, na Allah naye ni mfalme, ana taratibu zake kwenye utawala wake. Aufu biluqudi, tekelezeni ahadi zenu. Uhillat lakum, mmehalalishiwa bahimatul an'ami, hawa wanyama hoa, illa ma yutla alaikum, isipokuwa hawatakuwa halali wale wanyama mlioambiwa kwenye mazingira fulani, hawa hawatakuwa halali. Ghaira muhilli saidi wa antum hurum. Pia pamoja na uhalali wa wanyama, hamkuruhusiwa kuwinda wanyama hawa hawa wakati mmehirimia hija. Ukishatoka nyumbani kwako, mjini kwako, unakusudia hija, ukafika mle mahala ambamo unaweka nia ya kuwa mimi ninakusudia kuhiji. Ukishakuwa na nia ya kuhiji, inakuwa ni haramu kuwinda mnyama. Hata yule ambaye katika mazingira ya kawaida ni halali kuwinda, kuchinja na kula nyama yake, lakini kwenye hali hii haruhusiwi mtu muhrim aliyehirimia hija kuwinda wanyama. Ni habari ya mipaka katika ufalme na mambo ya kuheshimu taratibu za uendeshaji nchi. Inna Allaha yahkumu ma yurid, msihoji sana, Allah anahukumu analolitaka. Hivi kesha hukumu kakupangieni hivi, nyinyi heshimuni mpango wake. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, la tuhillu sha'air Allahi, msiyavunjie heshima matukufu ya Mwenyezi Mungu, msijihalalishie kuyavunjia heshima matukufu ya Mwenyezi Mungu katika mambo yake yaliyotolewa maagizo kwenye dini. Wala shahra alharama, wala msiuvunjie heshima mwezi mtukufu. Yani kila mwezi mtukufu nyinyi muupe heshima yake, msivunjie heshima miezi mitukufu. Wala alhadia, wala msikiuke mipaka katika kuifanyia sivyo vichinjwa ambavyo vimekusudiwa ni sehemu ya ibada zinazofanywa katika misimu ya hija. Wala alqalaida, wala vile vikuku vyao hao wanyama wanaopelekwa kutumika katika ibada za hija wanakuwa wana vikuku maalum, ni alama ya kwamba hawa ni wanyama wanaokwenda kufanywa hadia, vichinjwa vya hija. Kwa hiyo hata ile alama yake aliyowekewa usiiondoe kwenye mnyama huyo, ni haram pia maana yake. Wala amina albaita alharama, wala msiwazuie watu waliokusudia kuiendea nyumba tukufu. Yani watu wanakusudia kwenda hija, ni kosa na ni haramu kabisa kutengeneza mazingira ya kuwa block watu wale wasifanikishe ibada yao. Wametoka kwao, wametia nia, wanakwenda kumtembelea Mola wao nyumbani kwake.
Weye au nyie, popote mlipo na vyovyote mlivyo, msitengeneze mazingira ya kuwakwaza watu hawa. Amin albaita alharam, watu ambao kwa makusudi wamekusudia kwenda kuifanyia ziara nyumba tukufu imejengwa kwa ajili ya kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala. Na hawa pia ni kosa kuwawekea vikwazo, kuwakwamisha. Yabtaghuna fadlan min rabbihim wa ridwana, wanakusudia kwenda kuitembelea nyumba hii tukufu kutafuta fadhila kutoka kwa Bwana wao na radhi zake. Wa idha halaltum, mkishamaliza hija yenu, mkamaliza musimu au ihram yenu, fastadu, hapa mnaweza mkawinda wanyama kama kawaida, lakini ndani ya ihram huruhusiwi kuwinda mnyama. Baada ya kumaliza ihram unaweza ukawinda wanyama. Wala yajrimannakum shana'anu qaumin, wala yasikupelekeeni magomvi yenu na watu, an saddukum anil masjidil harami, kwa sababu ya kukuzuilieni nyinyi kuingia kwenye msikiti mtukufu, an ta'tadu, mkawafanyia uadui. Yasikupelekeeni magomvi yenu na watu ya kwamba muwafanyie uadui. Inshallah tutakapopita kwenye tafsiri tutaitolea maelezo yake. Wataawanu ala albirri wattaqwa, na kuweni enyi waja wa Allah ni wenye kusaidiana katika mambo ya wema na uchamungu. Wala taawanu, wala msiwe ni wenye kusaidiana ala alithmi waludwani, katika kufanya mambo ya dhambi na mambo ya kufanyiana wenyewe kwa wenyewe uadui. Msisaidiane kwenye uadui na dhambi, lakini saidianeni kwenye wema na uchamungu. Wattaqullaha, na mcheni Allah. Inna Allaha shadidul iqab, hakika Allah ni mkali wa kuadhibu. Tulisema na katika sura hii pia mna sharia nyingi zinazopaswa kutumika katika mujtamai, yani kwenye jamii ya Waislamu. Lakini sisi tupo tunaenda kama ng'ombe wasio wachunga. Hapa hapana cha sharia, hapana ibada, hapana chochote. Mradi kila mtu ni mtunga sharia, akiamka leo katunga mpya kuliko ya jana, anatekeleza mwenyewe. Lakini kama ingelikuwa Waislamu wanaishi kwenye Uislamu, wana nidhamu nzuri kabisa ya kuishi, na kila mmoja angeenjoy life yake duniani. Lakini haya hayaheshimiwi wala hayajulikani na mtu, yanasomeka lakini yanaonekana hayatekelezeki, na kumbe yalitakiwa haya yatekelezwe, ndo Uislamu wenyewe. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ya ayyuhalladhina amanu awfu bil uqudi, enyi waumini tekelezeni ahadi. Al-uqudu maana yake ni kutokana na neno al-aqdu. Al-uqudu neno lililopo hapa, aufu, tekelezeni, biluqudi, tekelezeni ahadi, yani aufu al-uquda, aufu uqudakum. Al-aslu, asili ya neno al-aqdu ni aqdi, fi lughati, katika lugha ya Kiarabu. Na aqdi ni moja na uqud ndo wingi wake, yani singular na plural yake. Maana yake arabtu ni kifungo. Taqulu, unaweza ukasema aqadtu alhabla, nimeipiga fundo ile kamba, bilhabli, kwenye kamba nyingine, yani kamba mbili hizi nimeziunganisha pamoja, kwa hiyo imekuwa kamba moja kwa ili fundo hapa. Zilikuwa mbili, lakini ukataka kutokana na masafa hii moja peke yake haitoshi, ukaiunga. Kwa hiyo lile lifundo lile uliloliweka likaunganisha kamba mbili, ndio ile inakuwa inaitwa aqdu.
Aqadtu alhabla bilhabli, kamba nimeifunga na kamba nyingine. Thumma, kesha, istuira lilmaani, neno hili huwa linatumiwa, linaazimwa, likatumika katika maana nyingi. Hata wanapooana, panapofanywa harusi, basi inaitwa ni iqdatun nikahi, kifungo cha ndoa. Watu wawili waliokuwa haramu kila mmoja kwa mwenzake wanaunganishwa pamoja pale, na muungano wao unatambulika rasmi, inakuwa ni halali muungano wao. Kwa hiyo hiyo ndo maana ya uqud. Hapa inakusudiwa kwenye hii aya ni zile ahadi, makubaliano, mikataba ya kimataifa au ahadi na makubaliano baina ya kiumbe na Mola wake. Hata vile ukiambiwa nuia, basi kama unataka kufunga kesho, ndo unaweka ahadi pale. Yeye Allah anasema haya, nitatizama mja wangu kama ni mtimizaji wa ahadi au la. Lakini ikifika saa 4 msosi wako, leo nina ghairi, Allah hafurahi. Anapenda ukiweka ahadi, yeye kaitazama ahadi, anasubiri utekelezwaji wa ahadi. Kwa hiyo hapa kinahimizwa kitu kimoja muhimu sana. Si vyema mtu kuwa kigeugeu au kuwa ni mtu mbinafsi. Ndiyo tumekubaliana, lakini kwa hili hapa haiwezekani. Watu hupanga taratibu zao ziwe za nchi, tena wenyewe wakasema wanatunga sharia na sharia ndogo ndogo, wakasema wanaapa kulinda katiba, katiba imetoa mwelekezo, mwongozo wa uendeshaji nchi. Lakini mtu mmoja au timu ya watu, hata hiyo katiba yao ikisema, likitokezea jambo muna maslahi yao, wanahisi wakiifuata katiba maslahi yale watayakosa, wataivunja katiba, watatengua ahadi. Na si ustaarabu katika dunia nzima jambo hilo, mtu kuvunja katiba au kuvunja sharia au kwenda kinyume na utaratibu wa mambo yanavyoendeshwa. Sasa kila mwenye uwezo ina maana basi avunje tu ahadi, afanye anavyopenda. Hapana ustaarabu mahala hapo itakuwa. Kwa hiyo Uislamu ni dini ambayo aliyekuja kutufundisha Uislamu Mtume wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kawakuta watu wako katika mazingira magumu na mabaya ya ujinga, washirikina, madhalimu, wezi mno, wauaji kupita kiasi, na wako kabila tofauti na kila kabila ina mila yake. Si jambo rahisi kuwafanya watu ambao wana tamaduni tofauti, mila tofauti, uweze kuwatawalia na wawe na mwenendo mmoja, ila kila mmoja aache cha kwake akubaliane na kipya. Kwa hiyo Uislamu ukaja kuweka utaratibu, watu wakatakiwa watupilie mbali vitu vyao walivyovizoea, wanavyovipenda, na wafuate hichi kitu kipya kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, baada ya kumuelewa. Walipokusha kumuelewa watu nani Allah, ndo wakaletewa utaratibu sasa. Kabla ya kuelewa nani Allah, hapakuja sharia yoyote katika maisha ya awali ya mtume ya kule Maka. Maka ilikuwa ni kupewa watu darasa tu kumjua Mungu ni nani, nyie ni nani, uhusiano wenu na yeye ukoje, hapa mlipo ni wapi na mnaenda wapi. Watu wakafundishwa hayo kwanza Maka. Walipokushaelewa imani zao zikawa nzuri, ndo wakawa wanapangiwa utaratibu na nidhamu ya uendeshaji wa jamii sasa. Kwa hiyo mambo ya sharia kama haya, sura hizi zilizokuja kuleta sharia ziliteremka Madina wakati watu wameshakuwa werevu kabisa kumtambua Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na aya imeanza kama zilivyo zile aya nyingine zinazokuja kuwajibisha mambo. Tulipowajibishiwa saum tuliitwa ya ayyuhalladhina amanu, enyi waumini, kutiba alaikumus siyamu, kuanzia sasa mmefaradhishiwa kufunga. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi waumini nye, kutiba alaikumul qisasu fil qatla, mumewekewa sheria Mmefaradhishiwa kulipiza kisasi kwenye kesi za mauaji. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi waumini, ittaqu rabbakum, mcheni Mola wenu, na mambo kama hayo. Masala ya uwajibikaji yanakuja na sharti au sifa maalum ya watu walio na imani, kwa sababu waumini ndio ambao wakiambiwa wanaambilika, wakipewa wajibu wataupokea, jukumu watalisimamia, wakikatazwa jambo wanakatazika, wakihamasishwa jambo wanahamasika. Makafiri na wanafiki wao huwa hawako tayari kukubaliana na lolote, hata liwe la Mungu. Kwa hiyo aya inayokuja na jukumu la uwajibikaji, wanaambiwa waumini ndo wenyewe masala haya. Hapa kafiri hahusiki, na wale mtu mnafiki ambaye hajisikii yeye raha kumtii Mola wake anakuwa si wajibu, si jukumu lake. Kwa hiyo wale ambao watajisikia kwa kiasi fulani wanayo imani, wanatakiwa wafuate utaratibu huu. Kwa hiyo kama na sisi Allah katukirimu chembe ya imani, tunatakiwa hapa tuwajibike moja kwa moja. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi waumini, aufu bil uqudi, tekelezeni ahadi zenu. An Ibni Abbas radhiyallahu anhu, kutokana na huyo sahaba Hibrul Islam Ibn Abbas radhiyallahu anhu anasema, anna almushrikina, hakika washirikina, kanu, walikuwa wakizungumza washirikina wanakusudiwa wale makureshi wa pale Maka, kwenye mji aliozaliwa mtume, akapewa utume hapo na akawajibika kuupeleka ujumbe wa Allah hapo kwanza. Kwa hiyo washirikina pale Maka kanu, walikuwa yahijuna albaita, wanafanya hija na wao pale kwenye nyumba tukufu ya Maka kabla ya kuja kwa Uislamu, kabla mtume hajapewa utume, washirikina wanaienzi ile nyumba, wanafanya hija kila mwaka tangu ilipoasisiwa ile nyumba na Nabii Ibrahim alayhi salam. Lile zoezi linaendelea vile vile kila mwaka, watu wanakuja pale Maka. Lakini walipoondoka wale wenyewe watu wenye tauhidi, vizazi vilivyokuja vikapoteza ile dini na ile imani yenyewe, itikadi ya tauhidi ikapotea. Wakawa sasa wanafanya hija lakini kwa misingi ile ya kishirikina shirikina. Kwa hiyo washirikina walikuwa wanahiji, wanafanya hija kila mwaka kwenye hii nyumba inayokusudiwa na watu wote duniani. Wayahduna alhadaya, na pia washirikina walikuwa wanapeleka vichinjwa, wanapeleka wanyama kwa ajili ya kuchinja. Wayuadhimuna shaaira, na wanayatukuza yale matukufu ya sehemu tukufu walizoziweka wao kuwa ni tukufu. Zile tukufu kwa maana ya utukufu wa asili nyingi walizipoteza, kwa sababu wakati huu kabla ya kuja kwa mtume, hapo Alkaaba penyewe pana masanamu zaidi ya 360. Wayanharuna, na pia washirikina walikuwa wanawachinja wale wanyama pale. Fa arada almuslimun, kwa hivyo Waislamu sasa baada ya kupata tauhidi wakamjua Allah vizuri na wakawa wanamuheshimu mtume sallallahu alaihi wasallam. Fa arada almuslimuna, wakataka Waislamu an yughayyiru alaihim, wabadilishe formation yote ile. Madamu hawa washirikina hawa na sisi sasa ndo tunamuelewa Allah, hatutaki tufanane kwa lolote kwenye mambo wanayoyafanya washirikina. Wakataka wabadilishe badilishe mambo mengi. Tuliposoma Suratul Baqara tulikuta aya inasema, inna safa wal marwata min sha'airillah, enyi waumini nye, hakika ya huku kusai Safa na Marwa ni katika alama za Allah. Tangu ilipoasisiwa hii nyumba hii, haya yalikuwepo, ni matendo muhimu kwenye ibada zenu hizi.
Lakini Waislamu na ile pia Safa na Marwa walitaka waigomee, kwa sababu washirikina pale juu ya mlima Safa waliliweka sanamu na kwenye mlima Marwa waliliweka sanamu. Wanapofanya wao ile sai baina Safa na Marwa, wakifika huku wanabusu sanamu na wakifika kule wanabusu sanamu. Waislamu wakaona sasa inakuwaje tutafanana na hawa kwenye walokuwa wanayafanya kwenye ujahilia? Allah akasema vya kwangu mimi navijua, vile vya asili hasa vingine wanavifanya ingawaje wametia mambo yao humu, lakini vile vya asili msiviondoe. Hii kusai Safa na Marwa ni katika shaa'irillah, matukufu ya Allah, fanyeni. Ikiwa wao walikuwa wanalifanya hili kwa ajili ya masanamu yao, nyie ondoeni hayo masanamu tu, sasa mfanye hivi kwa ajili yangu. Imeeleweka eh? Watu huharibu mambo, lakini sio kwamba yote yanakuwa mabaya. Mengine yanakuwa yameharibika kwa kuwa wameyaharibu, lakini kimsingi yalikuwa ni mazuri. Mnatakiwa muangalie asili, muyafanye mambo kwa uzuri wake. Kwa hiyo Waislamu hata haya mambo ya kuchinja wanyama na mambo mengine, wakasema haya ni mambo wanayafanya washirikina. Na hawa Waislamu wenyewe ndo walikuweko huko huko kwenye ushirikina, maana ndo wamekuja kulinganiwa wakiwa wamo ndani ya ushirikina. Lakini wakasema sasa, madam tumemuelewa Allah, yale mambo ya kijingajinga tuliokuwa tunayafanya kwenye ujahilia tutayapiga marufuku, tumwadhimishe Mola wetu kwa namna ya pekee. Fanazalat, ikateremka walipoweka azma kwamba hawatoiga lolote la kishirikina, ikateremka ya ayyuhalladhina amanu, enyi waumini, la tahillu sha'air Allah, matukufu ya Allah ambayo yeye mwenyewe anayejua kimsingi kiasili ni matukufu, msiyaondoshee utukufu wake. Kwa hiyo panapo uharibifu wa baadhi ya mambo, tunatakiwa tuwe waangalifu sana kuangalia asili ya jambo, lifanywe lile jambo kwa mujibu wa asili yake. Na kubwa zaidi ni nia ya mfanyaji. Nafanya hivi kwa kukusudia kumfanyia nani? Hawa walifanya mengi kuwafanyia masanamu yao, hata huyo Mungu hawamuelewi wala hawakuwa wakiamini washirikina kama kuna kufufuliwa. Wao walipokuwa wakifanya ibada, walikuwa wanafanya ibada na wanawaomba waungu wao misaada kwa haja zao za duniani tu, lakini washirikina walikuwa wanaamini maisha ndo haya ya duniani, baada ya kufa hamna kinachofuata. Waumini wakaja wakapewa somo la kufahamishwa nini maana ya kuwepo kwao duniani, wakiondoka hapa kunafuata nini na wajiandae na lipi. Kwa hiyo wao wakapata somo pana zaidi, wakaerevuka zaidi, na wakatakiwa wayafanye mambo yao kwa kuzingatia taratibu. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi waumini, aufu biluqudi, kuweni watekelezaji wa ahadi zenu baina yenu na Mola wenu, na ahadi zenu baina yenu wenyewe kwenye mikataba yenu ya biashara, mikataba ya uendeshaji nchi, makubaliano mengine ya baina ya mtu na mtu, kampuni na kampuni, zote ni uqudi. Wa aufu biahdi llahi idha ahadtum, kuweni watekelezaji wa ahadi za Allah pale mnapoahidi. Wala tanqudhu al-aymana ba'da tawkidiha, wala msiwe na tabia ya kutengua yamini zenu baada ya kuweka, au kutengua ahadi zenu baada ya kuahidiana. Waqad ja'altumullaha alaykum kafila, na ilhali Allah mmemfanya ni shahidi kwenye miadi yenu. Mnafanya makubaliano alafu mnasema insha Allah au biidhnillah, na Allah katajwa kama nyinyi ni Waislamu kweli, alafu mtu anatengua miadi, hakubali kufuata utaratibu. Kama watu wa siasa, one vote one man, mtu mmoja kura moja tu. Lakini yeye akiona sishindi hapa, anakwenda kuwachukua na washamba na wabara, ataagizia na wapengine wote watapiga kura. Akaona hazijatosha, anaambia rudieni tena wale wale, mradi yeye ashinde tu. Sasa hii si haki hapa duniani mpaka akhera ni kosa. Nifahamiana hivyo eh? Aufu biluqudi, Timizeni miadi yenu, mikataba yenu, makubaliano yenu. Agizo hilo la Allah. Aya ya kwanza ya sura hii ya 5, sharia hiyo. Sasa watu huwajibishwa kwa nini kafanya kosa kwa mujibu wa kanuni ya nchi. Siku moja nilikuwa katika kesi yangu nisokwisha kushtakiwa, nikakutana na wakili mmoja wa serikali, akanipa habari ya jinsi watu wa dunia ya kwanza walivyo makini kwenye kufuata sharia. Hadhulumiwi mtu, hata mwanamuziki nyimbo yake umeiba, kesi inakuwa kubwa na utalipa faini shekhe, mpaka aridhike. Nyimbo tu ya msanii akishtaki umemuibia nyimbo yake, kosa. Na wenyewe sharia zao wanazijua kwa mujibu wa kifungu che namba ngapi, unapata, unaingia hatiani. Sasa kanambia kuna waziri mmoja wa mambo ya ndani Uingereza aliwahi kukaa mahabusu naye kawekwa jela. Kwa nini? Kwa sababu kulikuwa na mgeni wa Kinigeria Uingereza, kakamatwa na watu wa uhamiaji, hayuko Uingereza kihalali. Kesi yake ikapelekwa mahakamani, lakini na kwa sababu waziri wa mambo ya ndani ndo mambo yake, yeye akaamua achukue hatua. Huyu mgeni kalowea hapa, kaingia Uingereza isivyo halali, mtimueni. Wenyewe sijui wanaita ndo patriation, sijui ndo nini. Akatimliwa, panda ndege huyo kwenu, toka. Lakini kesi iko mahakamani, siku inatajwa kesi, kesi namba ngapi, ya mwaka gani, mshtakiwa fulani bin fulani, hayupo. Hakimu anauliza hayupo, inakuwaje? Ameondoka nchini kwa amri ya mheshimiwa waziri wa mambo ya ndani. Sasa wenyewe wanasema kuna mihimili mitatu ya dola kwa taratibu wanazojipangia wenyewe, sio za Mungu. Kuna mihimili mitatu ya dola, kuna utawala, kuna bunge na mahakama. Hivi vitu kila kimoja kina uzito wake, huwezi kudharau mahakama. Jambo liko mahakamani, usitie mdomo wako. Yeye yuko kwenye utawala, akatumia utawala wake, mtoeni, katolewa. Mahakama ikatoa agizo, waziri akamatwe, awekwe ndani, ana kesi ya kujibu. Na kweli kakamatwa, akawekwa ndani. Waziri ukavuka kwanza kidogo, akawa mahabusu. Ndiyo, kwa sababu atafanyaje? Alikuwa kalewa, kosa. Lakini hapa wapi? Hapa Afrika atafanya hilo na jengine kuliko hilo, lakini madam kafanya mheshimiwa, it's not so bad, ni haki yake, yuko above the law na mambo mengine. Kule wanathamini sheria zao, mtu anakuwa makini kuheshimu na kufuata taratibu. Lakini huku kwetu hakuna formula, hakuna utaratibu. Mtu akishawahi ndo kawahi tu, anasema ujanja kupata, kuwahi hakuna maana. Kwa hiyo akishapata ndo kapata, hakuheshimiwi taratibu. Kumbe dini yetu yenyewe inatufunza tuheshimu taratibu. Aufu biluqudi. Alkhitabu, maongezi haya, agizo hili bilafdhil imani, limetoka kwa tamko la imani, wameitwa waumini. Na mara nyingi tukipita aya hizi huku nyuma tunasema wakiitwa waumini sio mpaka akina sie tunaojipakazia. Allah mwenyewe amesema katika Qur'ani aya ya 9 ya sura ya pili, wa minan nasi man yaqulu amanna billahi wa bil yawmil akhir wama hum bimu'minin. Katika watu unaweza kuwapata wengineo wanaosema kwa mdomo tumemwamini Mungu, sie tunaamini siku ya mwisho, lakini in fact si waumini kweli, hawajaamini chochote. Yukhadi'una Allaha walladhina amanu wama yakhda'una illa anfusahum wama yash'urun. Hawa huwa wanamuhadaa Allah Anahisi mimi nikisema nimeamini nimeamini, hata huyu Mungu mwenyewe ataelewa, atanielewa hivyo. Anaona kishampiga bao hapo tayari. Akisema tu yeye na mie ndiye, na mie ndiye, anahisi basi na Mungu anamjua yeye, kishamtambua na yeye ni muumini. Kumbe sivyo, anafanya khadaa. Yukhadi'una Allaha, wengine katika waumini wengine huwa wanafanya hivyo kama ni njia ya hadaa, wanamuhadaa Allah, walladhina amanu, wanawahadaa na waumini wengine. Akijichomoza katika kundi akasema na mie mwenzenu, basi kwenye kundi atakubalika. Sasa kumbe na huyu wetu njoo brother, twende pamoja. Kumbe huyu siye. Sasa Allah akiita ya ayyuhalladhina amanu, kuna watu wenye kiwango maalum, qualification maalum, ndio wanaokusudiwa, kama katika sura ya 8 aya ya 2 au sura ya 49 aya ya 15, Allah ndo katoa definition. Nikiita enyi waumini huwa ninakusudia hawa, sio wote tu kumbe kumbe. Innamal mu'minuna, si vinginevyo. Nikisema waumini nakusudia alladhina, ni wale watu ambao idha dhukira Allahu wajilat qulubuhum, jina Allah likitajwa mbele yao nyoyo zao zinakuwa na hofu fulani, zinajua ni nani katajwa sasa. Lakini kuna mwingine anajiita mumin, hata hilo jina litaje mara 18 mbele yake halimuondoshei chochote wala halimbadilishi, halina athari yoyote. Yeye yuko hapo anataka kuua na ataendelea kutimiza dhamira yake, ataua tena kwa kudhulumu. Humwambii muogope Mungu akaogopa kweli, na ingawaje anajiita ni Muislamu mumin, lakini anasema Allah innamal mu'minuna, hakika nikiita enyi waumini ninao wakusudia si wengineo ila alladhina, ni wale ambao idha dhukira Allahu, likitajwa jina Allahu mbele yao, wajilat qulubuhum, nyoyo zao zinapata kitu kinaitwa wajal. Unajua jina la Allah likitajwa uzito wake, unajua la, pametajwa mkubwa, yupo nasi, anatuona, anatujua. Kwa hiyo mtu anakuwa na hofu. Mtu asiyemwogopa Allah kiko kingine anaogopa. Ukimwona anaogopa mashetani kama watu wa dini nyingine, basi ukimtajia shetani unaona, mwambie wewe leo sijui kama kutakucha leo hujafa we, atakuomba radhi. Umemtajia kitu anachokiogopa. Au mwingine mtajie askari, mwambie wewe unasema maneno yale pale uliposimama, yule aliyokuweko pale nyuma yako usalama vo, tena ana radio pale kisha kurekodi, utamnyima raha. Sasa ile kukosa kwake raha kwa kufikiria nishaonekana, nishasikilikana na yule bwana ananijua, hiyo ndo kitu wajal. Sasa kiumbe mwingine anakuwa na wajal kwa kiumbe, lakini mu'min anakuwa na wajal kwa muumbaji wake. La yakhafuna laumata laimin, waumini wenye kumwogopa Mungu hasa hawaogopi kwenye kufanya maamuzi ya Allah, hawaogopi lawama za yoyote anayelaumu. Wao wanachunga huyo Allah mwenyewe asikasirike, asije akawa hakuridhika. Kwa hiyo waumini akitajwa Allah mbele yao na vile wanavyomuelewa na wanavyoamiliana naye, wajilat qulubuhum, nyoyo zao hupata ule uoga wa aina hiyo. Unajua ni nani Allah, ukaribu wake ukoje na sisi, jinsi alivyo mwepesi kuhifadhi mambo na alivyokuwa asahau kila kitu atatulipa. Mumin anajua Allah akitajwa anapata uoga fulani. Kwa hiyo mumin inatosha ukimuona anafanya jambo baya, mwambie shekhe, mche Mungu. Hata weye humuogopi Mungu, tayari ushamtia maji laini hapo alipo, utampeleka kokote. Atajuta, ataomba msamaha, atajirekebisha. Umemtajia Mungu. Lakini umtajie Mungu nani? Polisi wa Unguja? Hey. Anakutandika na rungu au bomu la machozi ndani ya jicho atakupiga, hamjui ati.
Anajijua yeye na nguvu yake alionayo. Lakini mumin ukimtajia Allah anapata ule woga wa kumwogopa kwa jinsi anavyomtambua. Wa idha tuliyat alaihim ayatuhu, na waumini ukiwasomea aya zake huyo Allah, zadatuhum imana, zinawazidishia imani. Yani wewe unataka kuhamasisha jambo, uwaambie watu wenye imani jambo hilo, wewe una elimu nalo kwa anavyotaka Mwenyezi Mungu Rahmani. Wahimize watu, uwaambie kwa aya, Mola wenu anasema hivi kwenye jambo hili, anapenda hivi. Ukimsomea ile aya, imani kwenye hilo jambo inazidi, anazidi kulikubali. Lakini mwingine alokuwa imani hana, haelewi, atamsomea aya zote ziliomo katika msahafu, hakubali, hakubali tu, atakataa, atakataa tu, siye maana yake. Lakini waumini, idha tuliyat alaihim ayatuhu, ukiwasomea.